Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mchungaji John Simon Kiashama, ni kiongozi wa kanisa la River of Fungi Ministry Kiluvya kwa Komba. Kabla yote tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa hiki kipindi ambacho msikilizaji na mtazamaji wanaanza kusikia na kujifunza. Ninaomba baraka na rehema juu yao, neno lako likaguse maisha yao, yakabadilike na jamii nzima pia ikaambukizwe mabadiliko ya kukuamini wewe na kuishia wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu wa leo una kichwa cha habari kinasema Mungu anajibu maombi. Ujumbe unasema Mungu anajibu maombi. Kati ya vitu ambavyo watu wengi wana shauku ya kujifunza ni namna ya kujua namna gani Mungu anajibu maombi, lakini pia vile vile unapokuwa unaomba pia shauku inakuijia ya kutaka kupata majibu yale ambayo unaomba. Ningependa katika somo hili la leo ambalo linasema Mungu anajibu maombi, tujifunze mambo kadha wa kadha ili kuweza kukusaidia wewe ambaye unafuatilia mafundisho kwa njia hii ya TV hii ili uweze kujua namna gani ya kuingia na kutoka mbele za Mungu. Na nikianza kabisa na mstari ambao utatuongoza katika somo hili unatoka katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15. Neno la Mungu linasema Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5, Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15. Neno la Mungu linasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Mstari wa 15 unasema, na kama tukijua kwamba hatusikia, tunacho chote twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema kwamba Mungu anajibu maombi, na mstari ambao umetuongoza katika tafakari yetu ni waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15. Neno la Mungu linasema kwamba tukiomba jambo lolote sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu anatusikia na maombi yetu anayajibu. Lakini vile vile pia ungependa kujua namna gani ufanye Mungu ajibu maombi yako. Jambo la msingi ni kwamba unapokuwa unaomba, hakikisha mapenzi ya Mungu yanakuongoza katika kuomba. Unapokuwa unaomba, hakikisha mapenzi ya Mungu yanakuongoza katika kuomba. Unapoweza kutafakari hili neno mapenzi ya Mungu, ni namna gani unaweza ukajua mapenzi ya Mungu yanakuongoza katika kuomba? Jambo la kuzingatia ni kwamba unapoanza kuomba, ndani mwako ukawa una neno juu ya mtu, una jambo ambalo mtu amekukosea, unashindwa kumsamehe, una jambo ambalo limekukwaza, unashindwa kuliachia, basi ujue kabisa uko nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Mungu anasema samehe 7 mara 70. Na vile vile pia unapoingia kuomba ukawa una jambo moyoni mwako, ukasikia unaambiwa jambo hili liachilie, liondoke ili Mungu aseme na wewe. Jambo lile ukaliachilia likaondoka, basi ujue kabisa upo katika mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi kufanya maombi, ni vigumu kuja maombi na majibu yote kama ambavyo umeomba, kwa sababu Mungu siku zote husikia maombi yote. Hata mtu ukiomba vibaya Mungu anasikia. Sasa inapokuja kuleta mkanganyiko ni pale ambapo unajibiwa kitu ambacho hujaomba, lakini kile ambacho ulikuwa unaomba kwa shauku ukitarajia Mungu ajibu, kile Mungu akijibu. Na vile vile pia wakati ukiwa kwenye kuomba, mara nyingi sana watu wengi wanapenda wangesikia Mungu akizungumza nao, omba hivi, omba vile, au usiombe hivi, au subiri, au nyamaza, au tulia. Nataka nikupe siri. Neno la Mungu ambalo unakuwa unalisoma linakuingiza katika kuomba ni sauti ya Mungu.
Ukiamini neno la Mungu ni sauti ya Mungu, basi kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia kwamba ombeni nanyi mtapewa, shikilia hicho kwamba yale ambayo nayaomba Mungu atanipa. Lakini vivyo pia kama kuna sehemu ambapo Biblia kumesema samehe 7 mara 70, yani samehe 7 mara 70 au kusamehe, lakini ukawa unaomba moyoni mwako una hasira, una mtu ambaye amekukwaza hutaki kumwachia, una jambo ambalo moyoni mwako limekuumiza hutaki kuliachia, kila ukiomba lile jambo lile linakurudia kifuani, ujue kabisa uko nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni kweli anajibu maombi. Na mimi mtu akiniuliza Mungu anajibu maombi, nitamwambia ndiyo kwa herufi kubwa. Kwa sababu unaposimama katika mpango wa Mungu, katika mapenzi ya Mungu, ukachukua muda wa kutosha, ukaimimina roho yako na moyo wako mbele za Mungu pasipo mashaka ya aina yoyote, Mungu maombi yako anayajibu. Lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba lazima usimame katika mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu kwa tafsiri ya Biblia na ufahamu zaidi ni kwamba kile ambacho Mungu anakukataza usikifanye, usikifanye. Kile ambacho Mungu anakuruhusu kukifanya, ukifanye. Hayo ndo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia ni kitabu ambacho kimejaa waombaji wengi ambao Mungu alijibu maombi yao. Tukianza kutafakari, kuna mwanamke anaitwa Hana. Hana aliomba ili apate mtoto, lakini baadaye Mungu alimfungulia tumbo lake akapata mtoto. Lakini kile ambacho kilichomsababisha Hana akapata mtoto, alisimama katika mapenzi ya Mungu. Tusome Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, ili upate kujua kwamba Hana alipata mtoto, lakini Hana alifanya nini? Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa tuanzie mstari wa 13 na kuendelea. Neno la Mungu linasema, basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, asha, manake hapana, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba mwanamke Hana alikuwa hajapata mtoto muda mrefu, lakini Hana ambacho kilichomsaidia kupata mtoto, alisimama katika mpango wa Mungu, alisimama ndani ya mapenzi ya Mungu na alizingatia kile ambacho Mungu alichokuwa akisema kwake. Na tunaona hata wakati amekutana na Nabii Eli. Eli alimdhania kwamba Hana ni mwanamke ambaye amelewa, lakini Hana akamwambia hapana, sijalewa, ni mwanamke ambaye moyo wangu nimeumimina mbele za Bwana kwa ajili ya mahitaji ya moyo wangu. Basi nabii pale pale akamtamkia kwamba Bwana akupe haja ya moyo wako na yote uliyoyaomba Mungu akayajibu. Hana akaondoka kwa furaha, akapokea muujiza wa kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ninazungumza Mungu anajibu maombi? Mara nyingi sana jamii ya watu wengi sana wanapenda kuombewa. Wanapenda kuombewa ili Mungu, ili maisha yao yafanikiwe. Wanapenda kuombewa vifungo vitoke. Wanapenda kuombewa uone mafanikio yakiwaijia ghafla. Naomba nikwambie siri ambayo itakusaidia. Jambo la kwanza kwenye maisha ya kiroho ni wewe binafsi kusimama na neno la Mungu na kusoma Biblia na kuzingatia kile ambacho neno la Mungu linasema, na vile vile pia kuamini kile ambacho unakisoma kwamba ni sauti ya Mungu kwako. Ukiamini namna hiyo na ukiingia kwenye kuomba, basi utaona Mungu anafungua milango, Mungu anafungua baraka, Mungu anafungua miujiza na mambo mengi sana utaona yakifanikiwa kama ambavyo ulikuwa ukitarajia yafanikiwe. Ndio maana unaweza kuona kwamba watu wengi sana wanakuwa katika hali fulani ya kukosa tumaini pale ambapo Wanaposhindwa mioyoni mwao kuliweka neno la Mungu likafungua njia. Unaposhindwa moyoni mwako kumweka Mungu, neno la Mungu likafungua njia, unapoteza tumaini, unapoteza imani na vile vile pia unapoteza amani ya moyo. Lakini unaposoma neno la Mungu likiingia moyoni mwako, neno la Mungu likajaza moyo wako furaha na amani na imani, basi hata kwenye maombi unapata wepesi wa kuomba. Na mara nyingi sana watu wanasema mimi nikiwa kwenye kuomba nashindwa kuomba. Nataka nikwambie hakuna mtu ambaye aliyesoma Biblia, neno la Mungu likaingia ndani ya moyo wake, alafu kwenye kuomba akashindwa kuomba. Ukiona una hali za kushindwa kuomba, kazana sana kusoma Biblia, kazana sana kusoma Biblia kadri ambavyo unaweza, ili neno la Mungu moyoni mwako liingie, upate wepesi wa kuomba. Kama ambavyo mwanamke Hana alivyofanya, ndivyo ambavyo nakutia moyo katika muda huu, nakutia moyo katika wakati huu. Kuna jaribu ambalo unapitia, kuna maisha ambayo unapitia, kuna namna ambavyo unaona mambo yaendi, basi unapoingia kwenye kuomba, moyo wako ukakushuhudia una jambo fulani na mtu fulani, jambo lile liachie. Moyo wako ukakushuhudia una jambo fulani ambalo unalifanya si mapenzi ya Mungu, basi jambo lile liachie ili ubaki katika mapenzi ya Mungu, maombi yako yaweze kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nafahamu kabisa kwamba watu wengi wanapenda sana kuona mabadiliko katika maisha yao, lakini mabadiliko katika maisha hayawezi kuja bila kusoma neno la Mungu, bila kuzingatia kile ambacho kimeandikwa na bila kuheshimu neno la Mungu huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile pia tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 7, neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ninapoanza kuzungumzia habari ya kuomba, kama nilivyosema, hakikisha kabla ya kuomba upo katika mapenzi ya Mungu. Hakikisha kabla ya kuomba moyo wako una amani na neno la Mungu. Hakikisha kabla ya kuomba moyo wako unakubali kile ambacho Mungu anafanya nini, anakisema. Wako watu ambao wanasoma Biblia lakini Biblia waisomi kwa ajili ya kuguswa mioyo yao. Wanasoma Biblia watu wengine waweze kuguswa moyo wao na kuzurika. Mungu aweze kujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile pia ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 25. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 25, neno la Mungu linasema, Warumi sura ya 8 mstari wa 25, neno la Mungu linasema, Warumi sura ya 8 mstari wa 25. Ukisoma neno la Mungu linasema hivi: bali tukikitarajia kile tusichokiona, twakingojea kwa saburi. Maana yake nini? Wakati ukiwa kwenye kuomba kuna jambo ambalo umemuomba Mungu akupe. Maana yake ni kwamba unatarajia ambacho macho bado hayajaona. Basi Biblia inakwambia uwe na uvumilivu wakati wa kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu vingi ambavyo vinawakamata watu wengi sana. Tunapoanza kuomba, watu wengi wanakosa fungu la uvumilivu. Ukiingia kumwomba Mungu kukosa fungu la uvumilivu, unavuruga maombi yako na unavuruga siku yako na unavuruga kila kitu ambacho unatarajia kupata. Kwa sababu tunapoanza kumwomba Mungu, maana yake ni kwamba ni jambo la imani. Na kama ambavyo mnafahamu kwamba katika Waebrania sura 11 mstari wa kwanza na wa pili nasema imani ni kuwa na hakika mambo tarajiwa ni baada ya mambo yasiyoonekana. Maana yake ni kwamba unapoanza kuomba, maana yake ndio wakati ambao imani yako unaifanyisha mazoezi. Kwa sababu kile ambacho unakiomba hauna bado, lakini unakitarajia kitu ambacho macho yako haijakiona. Hilo tendo hilo linaitwa tendo la nini? La imani. Na unapokuwa na tendo la imani wakati wa kuomba, basi unapaswa pia uwe na uvumilivu wakati wa kusubiria majibu. Ni namna gani ambavyo unaweza ukasubiri majibu yako mbele za Mungu? Ni kwa kuendelea kuomba zaidi, kusoma neno na kuwa mtulivu, moyo wako usiuchafue kwa mambo mengi ambayo hayana maana na hayana msingi kuingia ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wengi sana ukifika sehemu fulani unakuta watu wanalalamika kwamba mimi nimeomba lakini Mungu hajajibu. Kile kitendo cha kusema mimi nimeomba Mungu hajajibu, maana yake ni kwamba unavuruga mfumo mzima wa yale ambayo umekwisha kuyaomba. Ndio maana Biblia inasema kwamba tukisubiri kile ambacho tunakiomba ambacho hatukitarajii, Ni tendo la imani, lakini vile vile pia tuwe na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu ambao wanakosa uvumilivu. Watu wengi sana wanafikiri kwamba nikimwomba Mungu anifanikishe jambo fulani ni swala la kufunga macho na kufungua. Hapana. Maombi si swala la kufunga macho na kufungua. Hapana. Maombi ni mchakato unaohitaji imani, uvumilivu, moyo wa upendo na hali ya utulivu ndani ya moyo wako. Narudia tena, maombi ni mchakato unaohitaji imani, upendo, uvumilivu na hali ya utulivu ndani ya moyo wako, pamoja na usomaji wa neno la Mungu. Moyo wa mtu ambaye ana imani, moyo wa mtu ambaye ana upendo, moyo wa mtu ambaye ana hali ya uvumilivu, moyo wa mtu ambaye ana hali ya utulivu na moyo wa mtu ambaye anasoma neno la Mungu, akiingia kwenye kuomba hawezi kuishiwa maneno na wala hawezi kuishiwa jambo la kuzungumza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ambacho nakizungumza hapa ni kwamba unatakiwa usimame imara, moyo wako udhibiti, hisia zako zitawale saa ya kuomba. Jambo lingine ambalo si liko nje ya mapenzi ya Mungu lisiingie wakati wa kuomba. Unaweza kukuta watu wengine saa ya kuomba ndio muda wa kufungulia mawazo mengi moyoni, mpaka mtu anaonekana amepiga magoti anaomba, lakini moyo wake unaonekana unaingia, amefungulia mawazo mengi yanaingia moyoni, anafungulia hisia nyingi zinaingia moyoni, anafungulia huzuni inaingia moyoni. Au unapoanza kuomba, wengine wanamwazia mtu vibaya kana kwamba afe kesho, afe kesho kutwa. Hapana, Mungu ajibu maombi hayo. Unapoingia kuomba, hakikisha moyo wako una imani, moyo wako una upendo, moyo wako una neno la Mungu, na moyo wako una hali ya uvumilivu, na vile vile pia una hali ya utulivu, ili Mungu aweze kujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ambacho nakushauri unayenitazama na unayenisikiliza, Mungu hana upendeleo. Kadri ambavyo neno lake unalisoma na kulifuatisha, ndivyo ambavyo maombi yako unayasogelea na majibu yako yanakuwa karibu sana kuzidi ambavyo unatafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile pia tusome kitabu cha Luka sura ya 18. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8, unaweza ukaona kwamba Mungu anajali watu zaidi ya sisi ambavyo tunaweza tukajaliana sisi kwa sisi, lakini Mungu anajali zaidi ya sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na somo inasema hivi, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kazi katika mji fulani amchi Mungu wala ajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea ndea akisema, nipatie haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Je, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mwaminifu kwao? Na waambie atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kwamba Biblia inasema kwamba wakati anawaambia mfano Bwana Yesu kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Na akasema kabisa katika mji fulani alikuwepo kadhi dhalimu. Kwenye Biblia ukisikia kadhi maana yake ni hakimu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mjane alimwendea hakimu akimuomba mpatie haki yake na mtu aliyekuwa akimdai. Lakini yule hakimu akasema moyoni mwake, simchi Mungu wala sijali watu. Lakini kile kitendo cha mwanamke kumwendea mara kwa mara, nafsi yake ikaguswa, akampatia mwanamke haki. Na Mungu na Yesu Kristo akauliza swali, na Mungu je, hatawapatia haki yao wateule wake wanaomlilia mchana usiku? Akasema atawapatia na ni mwaminifu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona kwamba kitu ambacho mwishoni kilisema katika mstari wa 9 ni kwamba atakapokuja mwanadamu ataikuta imani duniani. Hakusema amani, imani duniani. Na tunajua kabisa kama nilivyosema kwamba unapotaka Mungu ajibu maombi yako, hakikisha umesimama katika mapenzi ya Mungu na moyo wako una imani, moyo wako una upendo, moyo wako una utu wema, moyo wako una utulivu na moyo wako una uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitafakari kwa makini ujumbe ambao umeusikia huu ujumbe utakupa faraja na rehema, lakini pia ujumbe huu pia utakupa hali ya kukuamsha uwe na shauku zaidi ya kutafakari na kujifunza namna gani ambavyo Mungu anajibu maombi. Lakini kitu cha msingi cha kuzingatia ni kwamba Unapoingia kwenye kuomba, zuia mawazo ambayo yako nje na mpango wa Mungu, zuia mawazo ambayo yako nje na mapenzi ya Mungu, zuia mawazo ambayo yanakuja wakati unapokuwa unapiga magoti kuomba au umesimama kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani siku zote huwa anakuletea mawazo kile kipindi ambacho unatafuta utulivu wa kutafakari neno la Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine huwezi kupata muda, lakini jitahidi kujilazimisha, jitahidi kutengeneza muda nje ya mapenzi yako kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunafahamu kabisa Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kadri ambavyo unaomba, kadri ambavyo unatafuta kupata uwepesi wa mpenyo, kadri ambavyo unabisha ndivyo ambavyo milango inafunguka, ndivyo ambavyo baraka zinakujia, ndivyo ambavyo Mungu anakupa wepesi wa kusimama katika mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunafahamu kabisa kwamba moyo wa mtu muombaji mara zote ni vyema ukajiepusha na magomvi, ukajiepusha na visirani, ukajiepusha na mambo mengi ambayo hayampendezi Mungu. Hapo maombi yako yatajibiwa, hapo utaona maisha ya wokovu yana furaha, hapo utaona maisha ya wokovu yana amani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ambacho nataka niseme kwa kumalizia ni kwamba tujitahidi sana kusimama katika mapenzi ya Mungu, tuache malumbano, tuache kuruhusu ndani ya mioyo yetu kuingia hali ambazo hazimpendezi Mungu na wala neno la Mungu aliungi mkono hali hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki unayesikiza neno hili, neno hili ndani mwako ukalifanyie kazi, neno hili ndani mwako likalete uamsho mpya na ukasimame katika mapenzi ya Mungu ili ukayashinde mapenzi ya shetani. Na Mungu akupe kibali cha kuendelea kuomba na kuomba na kuomba. Na ifahamike kwamba kuomba si mchakato mdogo. Kuomba ni mchakato mrefu ambao unahusisha usomaji wa Biblia, unahusisha uvumilivu, unahusisha uaminifu, unahusisha utu wema, unahusisha upendo. Mungu alibariki neno lake na Mungu akubariki wewe ambaye umenisikiliza kwa muda wako, na uendelee kusikia vipindi hivi mara kwa mara, vitakujenga na vitakuamsha katika jina la Yesu Kristo. Ngoja nikuombee. Baba, umbariki mtazamaji na msikilizaji wakati akiendelea kutafakari neno hili, Roho wako mwema akae ndani mwao. Amen. Amen. Mungu awabariki.